Yanga na Belouizdad, hii ni Pacome Day. Wananchi wanapaka blichi kuelekea siku hii. Kwa upande wa Ally Kamwe na mashabiki wengine wa Yanga wameshaanza kupaka blichi. Vipi kwa upande wa Haji Sunday Manara, atapaka blichi? Tunapewa nguvu na Said Aluminium. Hawa wanapatikana Babati mkoani Manyara na unaweza kuwapigia kwa nambari ambazo zinapita hapo chini. Haji Sunday Manara ameshia picha akiwa na mpenzi wake kuelekea siku hii ya Pacome Day, na picha hizo ukimwangalia kwa mbali kipara chake Haji Sunday Manara ni kama amepaka blichi hivi na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: kesho kwetu ni mechi ya kufa kuzikana, mechi ya maisha yetu, mechi ya afe kipa afe beki, mechi ya hiari ya moyo. Hamasa imefanyika ya kutosha, tunapaswa kujaza uwanja mashabiki. Hatuwezi kufanya hamasa hii kisha tukabaki kwenye TV. Mtawaangusha mno wachezaji wetu, hamtaitendea haki klabu, mtaangusha na sisi ambao tutakuwa hatupo tukiendelea kutumikia adhabu za kikatili. Mimi na mke wangu Zelisa tumewanunulia tiketi 100 kikundi cha nyuki wa kijani na njano ambao ndio kitaongoza hamasa ya kushangilia pale kwa Mkapa. Tunafanya hivyo kuwapa nguvu watu wetu waweze kutoa full support kesho. Yes, nitaangalia gemu hii kutokea hifadhi ya Saadani huku nikitarajia kuona maelfu ya mashabiki wamejaa pale kwa Mkapa. Na waombea sana wa Yanga, twendeni tukasapoti timu yetu, na tukifika mashabiki zaidi ya 60,000 kesho itakuwa heshima kubwa mno kwetu, na deni itabakia kwa wachezaji wetu ambao tunawategemea kesho watupe furaha. All the best my team tomorrow Yanga. Amemalizia kuandika hivyo Haji Sunday Manara huku akisindikiza na picha kadhaa, lakini picha moja kipara chake kile anaonekana kama amepaka brichi. Amepaka kweli au ni vipi? Lakini kwa upande wa Ally Kamwe na mashabiki wengine wa Yanga wameshaanza kupaka blichi kuelekea siku hii ambapo Yanga atashuka dimbani dhidi ya Belouizdad, wote wakiwa na pointi 5-5 kwenye grupu lao. Tunasubiri kuona Yanga watafanya nini katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa, huku wakiingia wakiwa na kumbukumbu mbaya ya kufungwa na timu hiyo Belouizdad magoli 3-0.